Leo tunahitimisha mafunzo ya matumizi fasaha ya Kiswahili kwa waandishi waendesha ofisi. Hapa kama unavyoona niko na warembo kutoka Wizara ya Nishati. Wamependeza, mmependeza mjapendeza jamani?
Tumependeza.
Nimeongea na Heaven hapa mawili matatu na kupata namna ambavyo kuna utofauti wote ambao mmeupata kuanzia mlivyokuja na tukilinganisha na mlivyokuwa huko awali. Dada, nani jina?
Mwashabani Abdalla.
Nani?
Mwashabani Abdalla.
Mwashabani. Unadhani kuna kitu umekiongeza kutokana na mafunzo hayo uliyopata?
Ndiyo, kuna kitu nimekiongeza.
Unaweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama saizi kwamba taarifa utakazoandika kuanzia saizi zitakuwa fasaha na sanifu ama utaendelea kuwa na makosa yale yale ya tangu awali?
Taarifa nitakazoziandika sasa hivi zitakuwa fasaha na sanifu kwa sababu nimejifunza namna ya maandishi, maneno ambayo yalikuwa yananitatiza nimeyajua.
Unaweza kutupa neno moja ambalo lilikuwa linakupa changamoto ya kuliandika?
Ambaye sasa hivi naandika ambaye.
Ambaye na sio ambae.
Na sio ambae.
Dada.
Naitwa Zaituni Hassani. Nimejifunza vitu vingi sana. Imekuwa kama surprise kwangu. Kuna vitu vilikuwa vinanitatiza kama vile nilikuwa nasema airisha. Sasa hivi nasema airisha.
Ahirisha. Umeona hata surprise bado inakutatiza. Umestaajabu kukuta unapata surprise juu ya surprise.
Yeah, ni kweli.
Kuna neno ili neno surprise ni nini kwa Kiswahili?
Mshangao.
Kama kitu kigeni, yani umefanyia kitu kigeni.
Mshangao.
Kinachokushtua. Una mshangao.
Mshangao.
Haya dada, Niambie jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Elnasi Akio, na mimi pia nimejifunza Kiswahili sanifu. Kwa mfano kwenye ishu ya kuandika hatimaye, tunasema hatimaye.
Hatimaye. Na hiki Kiswahili jamani ni tatizo kubwa. Naona hata dada bado anasema issue ya kuandika, suala la kuandika.
Na neno akidi tulipata kuna maana mbili ambayo inatumika kwenye kuoa akidi, pia inatumika kwenye idadi ya watu ambao wamehudhuria kwenye kikao.
Sawa. Dada. Nani jina lako?
Kwa majina ninaitwa Esther Donald Kambarage. Nami pia nimejifunza vitu vingi. Kuna vitu kwa mfano kama koma nilikuwa nashindwa niiweke wapi, ila kwa sasa nimejua nitakuwa naiweka wapi koma. Na nilikuwa nashindwa neno aya na aya.
Aya na haya.
Aya, haya na aya.
Na aya.
Unashindwa kuyatofautisha.
Nilikuwa nashindwa kutofautisha. Yaani the way nilikuwa naandika tofauti, ila kwa sasa nimejifunza, nitajirekebisha.
Mtazamaji wetu kwamba ni changamoto tulizonazo wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili kwa kuchanganya na Kiingereza, na nadhani wengi watakuwa wamejiuliza wanaposema neno koma. Wengine wanaweza kafikiria ule ugonjwa ambao mtu ameugua yuko mahututi. Koma ni mkato jamani, si ndio?
Ndio.
Mkato. Hata ujitambulishe watu wakusikie.
Naitwa Zaituni Isa, nafanya kazi Wizara ya Nishati, ni mwendesha ofisi.
Kuna kitu umejifunza kutokana na mafunzo haya?
Kikweli kwenye mafunzo haya tumejifunza vingi ambavyo tunashukuru waratibu walioweza kuendesha mafunzo haya. Pia tunamshukuru mheshimiwa kwa kuweza kuona mapungufu yetu katika kazi yetu ya kuendesha ofisi. Tumejifunza mambo mengi, jinsi ya kutumia lugha, na pia hili swala tutaenda kulifanyia kazi ofisini na tutaweza kufundisha na wengine. Ombi letu tunaomba ili swala liwe endelevu. Kwa hiyo tunaomba angalau mtuangalie, tuweke angalau wiki mbili tuwe tunakuja mafunzo. Naamini tutajifunza vingi zaidi na tutaweza kuboresha ofisi zetu. Mungu awabariki sana.
Amin.
Kakusanyeni makosa mengi ili mwakani tukutane tena.
Sawa.
Jamani, hawa ni wadada kutoka Wizara ya Nishati na ambao wamekuja kwa wingi. Tunashukuru sana Wizara ya Nishati.